Nafasi ya kuweza kuonyeshwa kwa vitendo jinsi na yaani faida na maana halisi ya kuishi na watu. Umeona? Pengine alilelewa kwa kuweza kuona wazazi wake wanasaidia watu wengine. Watoto wengi huwa wanatazama wazazi wanafanya nini, wanajifunza kwa kuona.
Wanajifunza kwa kuona.
Kwa hiyo pengine aliishi katika maisha hayo na baadaye akaamua kuyaishi yeye mwenyewe binafsi kwenye maisha yake. Kwa hiyo malezi yake pengine ya kipindi cha nyuma yameweza kumfanya awe hivyo alivyo. Kwa hiyo malezi yana mchango mkubwa sana kumfanya mtu awe mtoaji, awe na tabia fulani. Kwa hiyo wazazi wake pia walifanya nafasi kubwa sana au sehemu kubwa sana ya kumtengeneza na kuwa huyu mzee wetu Ruksa ambaye tunaye tena.
Chazi, tukitafsiri maisha ya hayati Ali Hassan Mwinyi katika upande wa saikolojia, na mimi tumegusia kwenye mtindo wa maisha na mengineyo, pengine yale ambayo yako nyuma ambayo hatujayazungumza, ilikuwa imara kufika pengine katika huu umri, lakini pia ukiwa kiongozi na yale ambayo aliyafanya na ruksa ambazo aliruhusu kwa ujumla wake, tunaweza kumwelezea vipi?
Ndio. Ndio. Kwanza kabisa naweza kusema kwamba mshumaa wake umezima. Maisha ni kama mshumaa. Kuna kuishi, kuna kuishia na kuna kuisha. Ameishi nyakati zote.
Ndio ile naishi naisha.
Ameishi vifurushi vyote. Kifurushi cha utoto, kifurushi cha ujana, kifurushi cha utu uzima na kifurushi cha uzee. Vijana wengi sana sasa hivi hawagusi hata vifurushi viwili vya mwisho. Nakuta ni kijana tu basi anaondoka. Kwa maisha yake yamekuwa ni mfano wa kuigwa kwa sababu ameweza kutengeneza kumbukumbu kwenye mioyo ya watu wengi sana. Ukiangalia au kusoma kitabu chake vizuri, utakuja kugundua kwamba kuna watu wengi sana ambao waliwagusa binafsi yeye kama yeye, ukiachilia mbali kwa nyadhifa alionayo kama kiongozi, aliwahi kuwagusa watu binafsi yeye kama yeye. Na ni kitu kigumu sana kwa kiongozi mwenye hadhi ya juu kuweza kugusa maisha ya mtu binafsi. Na hata mfano ambao tulikuwa tunazungumzia hapa kuhusu wale kina mama, hiyo ni jinsi au ni namna ya tofauti na pekee kwa kiongozi ambaye tayari ameshastaafu alafu anafanya kwa ajili ya jamii yake. Umeona? Lakini pia naweza nikasema kwamba aliweza pia kumhamasisha mtoto wake, leo hii ni rais. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mzazi au mlezi aliweza kutengeneza familia bora na kuweza kutengeneza mazingira ya mtoto kuwa mfano kwake. Kwa hiyo naweza nikasema pia kwa taifa, kwa familia, na kwa ngazi ya jamii kwa ujumla amegusa nyanja zote, kwa sababu pia hata watu kipindi cha uongozi wake waliweza kutengeneza, kuanzisha biashara, kuanzisha taasisi, walipewa kibali na ruhusa ya kufanya kile ambacho wanataka kufanya, taasisi binafsi, vyombo vya habari binafsi, vitu vingi vilifanyika kwa sababu yake. Kwa hiyo wanamkumbuka na wana majonzi kweli kweli. Kwa hiyo nadhani ameacha alama ya pekee ya kwake peke yake, kipekee. Kila kiongozi ana upekee wake.
Kwa hiyo upekee wake ni hayo ambayo aliyatolea ruksa na ambayo mpaka hivi sasa tunayafurahia.
Aliyaruhusu yafanyike.
Na mtazamaji wa TBC1, bado tungali katika matangazo ya moja kwa moja, nasi hapa tukizungumza kutoka studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam, lakini picha unayoshuhudia ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere helicopter, ambapo safari punde tu itaanza kuelekea visiwani Zanzibar kuusaka mkoa wa Kaskazini Unguja, Bweleo nyumbani kwa hayati Ali Hassan Mwinyi, ambako huko taratibu zingine zitaendelea, ambapo hapo kesho mwili wake utahifadhiwa katika makazi yake ya milele, ambapo tutakuwa tumekamilisha. Lakini zile siku 7 za maombolezo ambazo zimetangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo ikiwa ni siku ya kwanza mpaka siku 7 zikamilike, basi tutakuwa tukiendelea kuyafurahia na kuyaishi maisha ya hayati Ali Hassan Mwinyi, rais ambaye alihudumu katika awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akituachia kitabu ambacho kimeeleza maisha yake, kitabu ambacho kimeandikwa katika lugha ambayo mimi nawe twasikizana, na ndio hii ambayo naitumia hapa kuzungumza nawe, lugha ya Kiswahili, ambapo yote anaweza kuisoma na kuweza kuyafahamu ama kumjua zaidi mzee wa Ruksa, ambapo tukizungumza mwaka 1985 mpaka 1995, hayo ni maisha ya uongozi wake madarakani, yale ambayo aliyafanya, na kama tulivyosema, huu ni umri ambao vijana wengi kwa wakati huo ndio walikuwa wanazaliwa. Kwa hiyo alizaliwa kipindi kile cha mzee Mwinyi. Maana unaweza kukutana wewe wa wakati gani? Unasikia mimi wa Mwinyi, mimi wa Mkapa, mimi wa Kikwete. Kwa hivyo kuna wale ambao waliyaishi Wakati unakushuhudia kipindi hiko chote. Kwa sasa tutaendelea kukuletea matangazo haya na studioni niko na Kalungu Chazi ambaye ni mwanasaikolojia ambaye tunazungumza naye hapa maisha ya hayati Ali Hassan Mwinyi, yale ambayo ameweza kuyatenda, lakini kile ambacho ametuachia katika mustakabali wa kisaikolojia, tunaendelea vipi kuendelea kuwa katika utuo na amani tukitazama familia, lakini nani msiba wa taifa, na ndio maana unaona tupo katika maombolezo na bendera zikipepea nusu mlingoti kwa takriban siku 7, na hilo ikiwa ndo ya kwanza, na leo ni siku ya kwanza katika mwezi wa tatu. Chazi, tuendelee kuyatazama maisha ya hayati Ali Hassan Mwinyi. Tunu ile ambayo unasema kufika umri ule ni